Mvua ikitaka kuja, mnambeba mnamrudisha ndani, lakini bado ana thamani kubwa kwa wenye mzazi, wenye babu, wenye kaka, wenye dada. Binadamu thamani yake huwa haiishi. Kwa hiyo ninajua hata huyu Ulumbi na umri wake huu, wapo wanaomlilia, wapo waliotamani aendelee kuishi, lakini tunaomboleza kwa matumaini. Kwa sababu gani? Sisi tunaomwamini Mungu katika maisha yetu ni lazima tuwe na tumaini, maana maisha haya hayaishii hapa. Na nimejaribu kutafakari kwenye baadhi ya makabila, tawapa mfano wa baadhi ya makabila. Kuna watu kwenye makabila yao misiba huwa sio huzuni kubwa sana, ina huzuni lakini ina furaha pia ndani yake, wana matumaini ndani yake. Niliwahi kufika kwa Wanyakyusa, huwa nimeoa kule. Msiba mmoja nikakuta watu, jeneza liko pale limefunguliwa, ni Wakristo lakini wanaimba mapambio na kucheza wakizunguka lile jeneza. Nikasema ah, kumbe na kwenye Ukristo hii huwa ipo. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Wanazunguka, wanazunguka. Baadaye hata ndugu waliokuwa wanalia nikaona na machozi, kama Mungu wa Israeli, kama Mungu, wanafuta na machozi, wanaimba. Kwa hiyo ikawa ni sehemu ya faraja. Lakini ndugu zangu, sijuzi hapa mliangalia wenzetu wa Iringa, mliokuwa mnaangalia TV, Wahehe wale alipofariki mzee wao wa Kihehe, waliimba wakacheza, na Wahehe huwa wana namna fulani ya kucheza wanaita kudua. Walidua, maiti iko pale, wanadua. Hii ni furaha au ni huzuni? Waliojiuliza walijiuliza. Hebu Wanyiramba nyosheni mikono. Wanyiramba mlioko hapa sasa, ni zamu yenu, nakuja kwenu. Wanyiramba anapofariki mtu wa umri huu, pamoja na kwamba watu wanalia, lakini kwenye ule msiba hukosi vitu viwili. Kwanza kuna kitu wanaita shoi, anishoi, si mnawafahamu? Yaani unakuta mama mmoja amekuja ameshona nguo za magunia, anawatania hawa waliofiwa, utani wowote, yaani ni watu anaotaniana nao. Kwa hiyo unakuta msiba badala ya watu kulia kutokana na vituko vya wale wanishoi, msiba unageuka kuwa furaha. Wanacheka vile vituo, wanafurahia vile vituko, msiba unaenda kwa namna hiyo. Shoi namba moja. Namba mbili, walikuwa wanacheza ngoma hawa watu, na ngoma yenyewe waliokuwa wanaicheza, Wanyiramba wana ngoma nyingi, sio ngoma ya harusi au ya nini. Msengi ananifahamu pale, anazifahamu pale kwao zipo. Walikuwa wanapiga mbutu, mbutu kabisa, inaitwa ile mbutu. Sasa mbutu wa sio kila kijiji kina mbutu, yaani kuna vijiji maalum kwa ajili ya mbutu. Mi nimekulia maeneo ya Kinyangiri pale ndo niligus, yani mimi ile ilinikuta, ilikuwa bado ipo miaka ya 70 mwishoni mwishoni huko, nikiwa na akili kabisa, nilikuwa naona mbutu za kwenye msiba. Mbutu za kwenye msiba zinaletwa pale. Langu nafahamu mbutu mimi. Nafahamu. Yaani mbutu Kwanza kuna ngoma zile zinazopigwa kwenye mbutu kabisa, lakini iko lile jembe lile nge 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 nge, tunaita nkengenge, inakuwepo ile nkengenge. Alafu mbutu zinakuja sauti zote tatu. Kuna ile sauti ya kwanza wanaita mundedu. Alafu inakuja ile ya katikati inaitwa kilokoto. Lakini ipo sasa ile ndefu ambayo hata mpigaji kuinyanyua hawezi mpaka apige magoti, lile linaitwa likaluzo. Likaluzo lile. Kwa hiyo sasa wanaanza kupiga, alafu wakianza kupiga ile mbutu ikianza kupigwa, kuna mama atasimama pale aendelee kulia, ataendelea kulia. Ile mbutu bwana ilikuwaga na mambo yake, mpaka wakati mwingine watoto tulikuwa tunafuka, "Ah, nyie ondokeni, ondokeni," kwa sababu ile ikinoga. Jamaa, si mnafahamu mavazi yetu, wakati unajifunga tu kaniki hapa, wakati mwingine kaniki ikikuzuga inaanguka, unabaki umejifunga tu, mama amejifunga kaniki tu hapa kiunoni. Huku mbele hizi brazia zilikuwa hazijaja eti. Kwa hiyo uyaga numusungi nkambala zazika. Kwa hiyo akipiga mabega namna hii, akipiga mabega namna hii, alafu na pale mbele hivi kambala. Ehe. Inachezwa mbutu, inachezwa, inachezwa, inachezwa. Ng'ombe ameanguka, nyama ziko huko zinaiva, watu wanacheza, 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 msiba unageuka si huzuni kubwa namna hiyo. Ndio hiki anachosema Paulo hapa, msije mkahuzunika kama watu wasio na matumaini. Mimi kwa tafsiri yangu, wale wazee walikuwa wanaona mbali kwamba hataishia hapa, pengine tutakuja kuonana naye baadaye. Ndugu zangu wapendwa, niwaambie, katika Ukristo Yesu hakuishia kufa. Walimzika, lakini siku ya tatu akafufuka. Sasa jambo la kwanza ninalotaka kukuambia katika ufufuo wa Yesu, na mambo mawili tu. Alipofufuka Yesu, maana yake ni kwamba kifo sio mwisho wa maisha, ila kifo ni usingizi wa muda kabla ya ufufuo. Naomba ulishike hilo, naomba ulishike hilo. Kifo awe nani amefariki, lakini kimemaanisha kuwa ni usingizi wa muda anaolala mtu akisubiri ule ufufuo wa mwisho. Bibi yetu hapa amelala. Kumbuka hata Yesu alipoambiwa Lazaro amekufa, yule umpendaye amekufa, akamwambia amelala, mimi nitaenda nimwamshe. Amelala. Kwa hiyo tunapoomboleza kifo cha mama yetu huyu, tujue liko tumaini la ufufuo, liko tumaini la ufufuo. Walio katika imani wanalala. Mama yetu amelala, tumesikia katika historia, amebatizwa, amepata kipaimara, alifunga ndoa, amefiwa sawa, lakini hapa alipo amelala. Hebu kaa na tumaini hili katika maisha yako. Usifikiri kwamba siku zake ndio zimeisha, ndio kwisha habari. Bado tuna tumaini katika Yesu Kristo.
Jambo la pili, tulio katika imani tunakutana na ahadi ya siku moja kuungana naye. Siku moja tutakuja kuonana naye, maana na sisi hapa tuko kwenye foleni, na sisi siku moja tutakuja kuiacha dunia hii, tutalala kwa muda. Lakini kwa wale walio na imani katika Kristo, siku moja watafufuka. Wakishafufuka tutaonana naye. Ndio maana tunaimba tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena. Tuna maana hiyo kwamba katika Kristo Yesu tuna tumaini, tutakutana naye. Ndugu zangu, niwatie moyo, maisha tunayoishi sasa hivi, giza ni kubwa. Tunakutana na giza la kila namna, tunakutana na giza la kila namna, lakini Biblia inatupa tumaini kwamba uko mwanga wa milele huko tunakoenda, uko mwanga wa milele huko tunakoenda. Kwa hiyo unapopita, kila mmoja analijua giza analopita, lakini usije ukafika hatua ukakata tamaa kwenye hilo giza unalopita. Jua hata usiku huwa unakuja, lakini asubuhi nayo inakuja. Mungu akutie moyo katika giza unalopitia, giza la maisha ya kiuchumi, giza la maisha ya kiroho. Pata tumaini kwamba siku moja mwanga unakuja. Ndugu zangu, niwatie moyo mnaotamani maisha ya namna hiyo, nikualike umpokee Yesu ili ayaokoe maisha yako, uokolewe, ili basi bibi yetu huyu aliyekufa katika imani siku moja uje uonane naye. Maana Biblia inatuambia huwa tukifa huwa tunaenda sehemu mbili. Aliyekufa katika imani anaenda pazuri mahali kwingine, lakini aliyekufa pasipo imani anaenda kwingine. Niwatie moyo ndugu, huyu mama alifikia kipindi kizuri. Unajua huyu kwa umri aliyofikia, uliniambia mnapoendelea kumuuguza mama, yaani amefika hatua ambayo hata dhambi unasema utakuwa unamsingizia tu, maana amefika hatua hakuna tamaa zinazomtesa, hakuna sijui nini, mnampelekea chakula anakaa anakula, yeye anakaa tu no mbele, no mbele, no mbele. Tunapiga na sala, Mungu anamtakasa dhambi zake, huyu anaurithi uzima wa milele. Je, sisi tulio hai tuko wapi? Tengeneza maisha ili baadaye tukakutane na Ulumbi katika maisha yale ambayo Mungu anatuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru, umemtwaa Ulumbi katika maisha haya. Baba, Ulumbi ametuachia deni, na hapa umetuhoji imani zetu zikoje. Tusaidie Bwana, tumpokee Yesu aliyefufuka awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili tuishi kwa imani tukikutegemea wewe, na mwishoni tuurithi uzima wa milele. Tunaomba haya na kuamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.